In the red and the helicopter circled in blue. You can see that violent collision right there.
Ndege ya abiria iliyobeba jumla ya watu 64 wakiwemo raia 60 na wahudumu wanne imegongana na helikopta ya jeshi la Marekani wakati wa kutua katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Ronald Reagan. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo Alhamisi, Januari 30. Kwa sasa hakuna taarifa rasmi kuhusu idadi ya majeruhi au vifo wala chanzo cha ajali hiyo. Hata hivyo, mamlaka zimechukua hatua za haraka kwa kusimamisha safari zote za kuondoka na kutua katika uwanja wa ndege, huku helikopta za usalama kutoka mashirika mbalimbali zikifanya doria juu ya eneo la tukio ili kutafuta manusura. Boti za uokoaji na mpira zilitumwa katika mto Potomac kutoka eneo la George Washington Parkway kaskazini mwa uwanja wa ndege, huku vikosi vya uokoaji vikisambaza minara ya mwanga